Katika Amka na BBC asubuhi hii, polisi nchini Marekani wadai kifo cha Marekani mweusi Daunte Wright kilichotekelezwa na polisi kilitokea kwa bahati mbaya. Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amechagua baraza jipya la mawaziri baada ya kulivunja lile la awali kwa madai kwamba halikuwa na msaada kwake katika kutekeleza majukumu yake.
Hao waziri wataweza kumsaidia na kuweza kutia pesa ndani ya mfuko ya serikali, kwa sababu waende kujibu kwa mahitaji ya taifa.
Waumini wa dini ya Kiislamu nchini Uganda hii leo wameanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku wabunge wakitaka kuondolewa kwa zuio la korona, yani kafyu, ili Waislamu waweze kuswali swala ya Talawei.
Siwezi kwenda kwa msikitini kufanya swali ya tarawehe. Tunataka Prime Minister atuambie government inaenda kutoa kafyu au kafyu itaendelea mbele.
Lakini kwanza ni taarifa ya habari kwa ufupi na Fatma Abdallah.
Shukran Leonard. Polisi mjini Minneapolis nchini Marekani wametumia mabomu ya kutoa machozi na maguruneti kuwatawanya waandamanaji walioghadhabishwa na kitendo cha polisi mjini humo kumuua kijana Marekani mwenye asili ya Kiafrika. Vikosi vya ulinzi wa kitaifa vya Minnesota vimepelekwa mjini humo na amri ya kutotoka nje usiku imewekwa kwa siku ya pili mfululizo ili kuzuia machafuko. Mkuu wa polisi wa kituo cha Brooklyn amesema Daunte Wright aliuawa kwa kile alichokielezea kama bahati mbaya. Magavana wa kusini mashariki mwa Nigeria wametangaza kuunda kikosi cha pamoja cha Ebube Agu ili kusaidia kukabiliana na ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Katika taarifa iliyotolewa kwenye mkutano wa kutafuta suluhu la usalama, magavana hao wameongeza kuwa kikosi hicho kipya kitasaidia kuratibu shughuli zote za usalama katika eneo hilo. Esther Lwambano na maelezo zaidi.
Machafuko hayo yamepelekea zaidi ya polisi 15 kuuawa wakati wafungwa karibu 2,000 walipotoroka gerezani siku za hivi karibuni katika jimbo la Imo. Kikundi kilichojitenga cha Biafra kimekuwa kikifanya kazi katika jimbo hilo kwa lengo la kuanzisha jimbo lao tofauti. Hata katika wiki za hivi karibuni, watu wasiojulikana wamekuwa wakilenga vituo vya polisi na kuua polisi pamoja na kubeba silaha na risasi.
Ripoti mpya kutoka kwa jopo la wataalam wa maswala ya mazingira inadokeza kuwa watu matajiri zaidi duniani lazima wabadilishe kabisa mienendo ya maisha yao ili kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Utafiti huu uliofanywa na kamati endelevu ya Cambridge inakadiria kwamba 1% ya watu matajiri zaidi duniani wanapaswa kupunguza uchafuzi wa mazingira kwa angalau kiasi cha asilimia 30 ifikapo mwaka 2030. Hata hivyo, watafiti hao wanalenga kuwaelezea madereva magari ya mashindano athari ya moshi kwa mabadiliko ya tabia nchi na kuzuia utengenezaji wa vipeperushi vya mara kwa mara. Na Marekani inasema kuwa Mexico imeweka vikosi vya ulinzi katika mpaka wake wa kusini ikiwa ni hatua ya kuzuia ongezeko la wahamiaji kutoka Marekani ya kati wanaoingia eneo hilo ili kuingia Marekani. Waziri wa habari wa Marekani Jen Psaki amesema Honduras na Guatemala wanapaswa kuimarisha mipaka yao. Hata hivyo, utawala wa Rais Joe Biden umekuwa ukipambana kuzuia ongezeko la wahamiaji wanaoingia nchini humo kutokea mpaka wa kusini wa taifa hilo. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Pia tunasikika kupitia Radio 1, Radio Free Africa na Radio 5 nchini Tanzania. Nchini Kenya tutegee sikio kupitia Gafu Radio. Upo nami Leonard Mubali. Moja kwa moja tuanze taarifa tulizonazo asubuhi hii. Polisi nchini Marekani wanasema kifo cha Marekani mweusi Daunte Wright kilichofanywa na polisi kilitokea kwa bahati mbaya, kwa kuwa polisi aliyefanya tukio hilo alijichanganya, badala ya kutoa kifaa cha kusababisha shoti, yeye alitoa bastola. Kifo cha bwana Wright kimesababisha maandamano na amri ya kutotoka nje kutangazwa. Esther Lwambano na taarifa zaidi.
Mkuu wa polisi wa kituo cha Brooklyn, Tim Gannon, akionyesha picha za video mbele ya waandishi wa habari, video inayoonyesha mapambano kati ya polisi na marehemu Wright. Katika video hiyo, Wright alionekana akirudi kwenye gari na afisa wa polisi akianza kupiga kelele. Gari la Wright linaonekana likienda kasi na afisa wa kike anaweza kusikika akisema, "Nimempiga risasi."
Oh, wow.
Gannon anasema hii inaonyesha kuwa ilikuwa ni bahati mbaya iliyosababisha kifo kibaya cha Bwana Wright.
As I watched the video and listened to the officer's commands, it is my belief that the officer had the intention to deploy their taser, but instead shot Mr.
Nilivyotizama picha za video hii na kumsikiliza afisa wa polisi, imani yangu ni kwamba dhamira ya afisa huyu ilikuwa ni kumwonyeshea kifaa cha shoti, lakini alimpiga kwa bastola na risasi moja.
Wright with a single bullet. From what I viewed and the officer's reaction and distress immediately after, that this was an accidental discharge
Na nilichokiona na namna afisa alivyopokea hali ile baada ya tukio lile, ilikuwa ni tukio la ajali lililosababisha kifo kibaya cha Wright.
that resulted in the tragic death of Mr. Wright.
Rais wa Marekani Joe Biden alisema uchunguzi utahitajika ili kuhakikisha kile kilichotokea katika mauaji ya Wright. Rais alisema alikuwa akifikiria juu ya Wright na familia yake na maumivu, hasira na kiwewe ambacho Wamarekani weusi wanakutana nacho kila siku. Polisi wa kituo cha Brooklyn walilazimika kutumia gesi ya kutoa machozi kutawanya umati wa waandamanaji waliokuwa wakiandamana baada ya tukio hilo, ikiwa ni maili 10 tu kutoka Minneapolis ambapo Marekani mwingine mweusi George Floyd aliuawa mwezi Mei mwaka jana na polisi. Kituo cha Brooklyn kimefunga majengo yote ya shule pamoja na michezo ya kitaifa ya mpira wa magongo, mpira wa kikapu na baseball ambayo yalipaswa kufanyika Jumatatu usiku.
Naam, ni taarifa hiyo iliyosimuliwa na Esther Lwambano na si Omar Mkambara kama nilivyosema awali. Tusonge mbele na sasa ni nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ameunda baraza jipya la mawaziri ambalo anaamini litamsaidia kufanya kazi kama anavyotaka baada ya kuvunja ushirikiano wake wa awali na mtangulizi wake Joseph Kabila Kabange aliyemtuhumu kwamba anamkwamisha kutekeleza majukumu yake kwa raia wake. Hata hivyo, baraza hilo jipya linakabiliwa na changamoto kadhaa zikiwemo ukosefu wa chakula na usalama hasa katika eneo la mashariki mwa taifa hilo. Mwandishi wa BBC Mbelechi Msoshi kutoka Kinshasa na maelezo kamili.
Waziri Mkuu Sama Lukonde pamoja na mawaziri wake mpya wana jukumu la kusaidia Rais Felix Tshisekedi kutekeleza ahadi zake kadhaa, haswa kuboresha maisha ya raia na kumaliza vita huku sehemu ya mashariki mwa Kongo. Kwa wakati huo, raia wengi wanasubiri pia kupungua kwa bei ya vyakula ambayo imepanda karibu kwa asilimia 80 tangu Kabila kuondoka madarakani. Sehemu ya mashariki mwa Kongo pia wanasema serikali hiyo mpya lazima iwape amani. Rose Tuombeane ni mwakilishi wa waathirika wa vita huku Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC, haswa Beni na Ituri.
Wasikilize hata wanajeshi, wasikilize wowote ambao wanahusika na usalama huko, ambao ni wakaaji wa huko, ili watambue nini tatizo na walete suluhisho haraka, kwa sababu vita ya Beni lazima pamoja na Ituri lazima imalizike.
Kwa mujibu wa John Lupala, mratibu wa shirika moja linalohusika na utafiti wa usalama, timu hii mpya mawaziri yatasaidia Rais Felix Tshisekedi kutafuta pesa za kutekeleza ahadi zake zote.
Hao waziri wataweza kumsaidia na kuweza kutia pesa ndani ya mfuko ya serikali, kwa sababu waende kujibu kwa mahitaji ya taifa.
Lakini baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa hawatumainie serikali mpya katika utekelezaji wa ahadi za rais, kwani kwa sasa mfuko wa serikali hauna pesa na wanasiasa wengi waliiba mali na wataendelea kuiba ili kutayarisha uchaguzi ujayo. Profesa Jean Kisubi Nguo Moja ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa.
Benki hamna pesa, hata serikali yenyewe imefanya miezi mingapi itoke? Hiyo ilikuwa kupapasa papasa upande huu kwa wowote wenye kuwa humu ndani humo ni opportuniste ambao wanakuja na bila yao. Watu wanawaza kwenda kwa uchaguzi wa mwaka 2023.
Katika mkutano wa waandishi wa habari, waziri mkuu mpya aliahidi kuweka mikakati ambayo itasaidia serikali yake kupata pesa.
Il va falloir que nous puissions avoir des réformes dans le domaine fiscal pour avoir suffisamment de moyens, parce que nous devons diversifier notre économie, notamment à travers l'agriculture et l'industrie, mais aussi l'entrepreneuriat.
Lazima tufanye mageuzi katika masuala ya kodi ili tupate fedha za kutosha, pia kupanua uchumi wetu kupitia kilimo, viwanda na ujasiriamali.
Serikali hii mpya ya Sama Lukonde ina asilimia 80 ya mawaziri mpya, asilimia 27 ya wanawake na asilimia 28 ya vijana wa umri wa chini ya miaka 40 ambao watamsaidia kazi.
Taarifa yake Mbelechi Msoshi.
Taifa la Afrika Kusini linakabiliwa na tatizo kubwa la umeme, lakini tayari serikali ya taifa hilo imeingia mkataba na kampuni ya umeme ya Karadeniz Energy Group ya Uturuki kwa ajili ya kuzalisha umeme kwa miaka 20 ijayo. Hata hivyo, mpango huo unapingwa vikali kwa kile kinachotajwa kwamba ni kutokana na gharama zake na madhara ya mradi huo katika mazingira. Taarifa ya Vumani Mkhize kutoka Afrika Kusini inasimuliwa hapa na Yusufu Mazimu.
Afrika Kusini inapitia wakati mgumu kuhusu nishati ya umeme. Nchi iko gizani, uhaba mkubwa unatikisa uchumi na maisha kila siku. Kuzuia nchi hiyo kuwa gizani zaidi, serikali imesaini mkataba wa miaka 20 wa dola bilioni 15 na kampuni moja ya Uturuki kwa ajili ya kuzalisha umeme. Kampuni hiyo italeta meli ambazo zitafua umeme wa gesi. Hata hivyo, mradi huu unakosolewa vikali.
But there are a lot of concerns, particularly power ships.
Huyu ni mtaalamu wa nishati anaitwa Chris Yeland.
Power ships run off a liquefied natural.
Anaona kwamba mradi huu utatumia fedha nyingi kuliko kawaida.
Power ships are never going to be owned by South Africa.
Meli hizi za kuzalisha umeme hazitamilikiwa na Afrika Kusini.
They are being leased from a Turkish company, and all the money, they're basically being rented from a Turkish company.
Zitakodishwa kutoka kwa kampuni ya Uturuki. Kwa ufupi, tunakodisha na kodi zote zitaenda nje ya Afrika Kusini.
But there are a lot of concerns, particularly power ships. And all the money, they're basically being rented from a Turkish company, and all that rent goes outside of South Africa.
Meli tatu za kufua umeme zinatarajiwa kutia nanga hivi karibuni kwenye pwani ya Afrika Kusini. Meli hizo ni sehemu ya mpango wa serikali wa kuzalisha umeme wa dharura wa megawati takriban 2000 na pia ni mwendelezo wa jitihada za kuondoa tatizo la umeme nchini humo. Lakini wanaharakati kutoka pwani ya nchi hiyo wana hofu na athari za mradi huo katika maisha ya watu.
To the Green Connection that with all the renewable energy potential that we would choose to go with gas as our sort of emergency power.
Mmojawapo ni Liz McDaid ambaye anatoka shirika la mazingira la Green Connection.
More than that, it's astonishing to me and to the Green Connection that with all the renewable energy potential that we would choose to go with gas.
Ni jambo la kushangaza kwangu na kwa shirika letu, kati ya nishati zote tumeamua kwenda na nishati hii ya umeme wa gesi. Tumeenda mbali zaidi, tumejifunga miaka 20 baada ya kutumia fursa hii kuendeleza sekta ya nishati Afrika Kusini.
We are actually now going to be locking ourselves into a 20-year fossil fuel contract instead of using the opportunity to develop a renewable energy industry in South Africa.
Mkuu wa shirika la umeme Afrika Kusini hivi karibuni alionya kwamba tatizo la kukatika kwa umeme nchini humo linaweza kuendelea kwa miaka hadi 5. Kwa hivyo, wakati huu juhudi zikiendelea, nchi hiyo itaendelea pia kupitia nyakati za giza.
And is due to be decommissioned over the next 20 years. So we need to replace that capacity with power that is clean. We need to replace it with power that is affordable.
Namna hiyo ni taarifa yake Yusufu Mazimu akisimulia taarifa ya Vumani Mkhize. Moja kwa moja kushoto kwangu, karibu Omar Mkambara. Twende.
Huku ni kushoto ni kulia.
Wewe utajua.
Shukrani sana Mubali, na moja kwa moja nianze na matokeo ya EPL. West Bromwich Albion wanaendelea kujikamua vilivyo ili kuhakikisha wanasalia kwenye EPL baada ya kupata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Saints hapo jana usiku. Lakini mechi ya Brighton Hove Albion na Everton imemalizika kwa sare ya bila kufungana. Kule Hispania kwenye La Liga, Celta de Vigo walilala nyumbani kwa kuchapwa na Sevilla goli 4-3. Lakini nikujuze, leo ni usiku mkubwa wa Ulaya ambako kwenye ile Champions League pale kwenye dimba la Sanchez Pizjuan, Chelsea watakuwa wanacheza na FC Club do Porto, wakati kule nchini Ufaransa kwenye dimba la Parc des Princes, Paris Saint-Germain watakuwa wanawalika Bayern Munich. Na nikujuze pia kwamba Pedro Neto, mshambuliaji wa klabu ya Wolverhampton Wanderers, anatarajiwa kufanyiwa upasuaji wiki hii baada ya kuumia goti na hivyo ataukosa msimu kwenye mechi ambazo zile zimesalia. Man City wako mawindoni na tayari wamepata kuhakikisha watamsajili kinda wa Kibrazili Kai Silva Chagas ambaye atatua kwenye klabu hiyo Juni 2022 na wamekubaliana mkataba wa miaka 5 na dau ambalo atapewa itakuwa ni pound milioni 18 kutoka kwenye klabu ya Fluminense ya kule nchini Brazil. Lakini nikwambie kwamba Jesse Lingard kwa sasa nyota yake inang'ara, na ni kwamba PSG, Real Madrid pamoja na Inter Milani wanamfuatilia kwa karibu nyota huyu kuweza kujiunga na timu hizo baada ya kuwa amekiwasha uzuri kwenye EPL akiwa na klabu ya West Ham akitokea klabu ya Manchester United. Na kwa haraka haraka kwenye mpira wa kikapu, mechi ambazo zimekwisha kumalizika, New York Knicks Walikuwa wanacheza na LA Lakers na mechi imemalizika kwa New York kuweza kushinda kwa vikapu 111 dhidi ya vikapu 109. Mchezo wa Minnesota Timberwolves na Brooklyn Nets umeweza kuahirishwa kutokana na msiba wa Wright. Ni hayo tu kwenye michezo wakati huu.
Shukran Omar Mkambara.
Asante.